إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وبعد. عباد الله، من أخلاق الأنبياء عليهم الصلاة والسلام ورعهم وحذرهم من القول على الله jalla waala bila ilmin. Walikuwa wanaogopa na wanatahadhari sana kuzungumza kuhusu ilmu Mwenyezi Mungu au kuhusu masala yoyote kwa maneno ambayo hawana nayo elimu. Na hii ni challenge kubwa sana, kwamba usiwe utatoa fatwa, usiwe utazungumza kwa kitu ambacho huna elimu nacho. Kuna ile kitu pengine umesahau au umekosea mambo mengine, lakini kitu hukijui usiwe na jara na kuwa ni jari wataka kuzungumza tu, jambo hilo halitokuwa ni sawa, kwa sababu ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan min akhlaq al-anbiya annahum arwa'u an-nas, walikuwa ni wanaogopa zaidi, wanaogopa kusema mambo ambayo hawayajui. Wa ahdharuhum min alqawli ala Allah bila ilmin, na wanatahadhari zaidi kuzungumza mazungumzo ya dini au ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina ujuzi. Dhalika lianna alqawla ala Allah bila ilm, kwa sababu kule kuzungumza maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu na wewe huna ujuzi nalo, mambo kama hayo min a'zamil mubiqat, ni katika mambo yenye kuangamiza, ni katika mambo makubwa ya hatari, ni katika mambo makubwa ambayo yanamwangamiza mwanadamu. Bal huwa a'dhamuha, bali mambo ya kuzungumza kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu na wewe huna ujuzi nao, mambo kama hayo ndio makubwa zaidi zaidi zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim al-Jawzi asema waqad harrama Allah Subhanahu wa Ta'ala al-qawla alayhi bighairi ilmin fi al-futya wal-qada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, Mwenyezi Mungu amekataza kutoa maneno juu yake yeye pasina elimu, hasa katika kutoa kujibu masala au katika qadha, kutoa fatwa na kuhukumu watu hukumu ambazo Mwenyezi Mungu hakutoa katika Qur'ani wala sunna Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wajalahu min a'zami almuharramat, Allah jalla wa ala kule wewe kuzungumza ilmu pasina kuwa nayo, kusema Mwenyezi Mungu amesema ila Mwenyezi Mungu hakusema, useme mtume amesema ila wewe umemzulia urongo mwenye mtume hakusema, ni katika haramu kubwa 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 sana. Bal ja'alahu fil martabati al-ulya minha, bali mambo yale ya kuzungumza pasina elimu amefanya mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu amefanya ni katika martabatul ulya, yani katika mambo makubwa zaidi katika mambo hayo ya haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul innama harrama rabbi al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Qul innama harrama rabbi al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Rattaba subhanahu wa ta'ala al-muharramat arba'a. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga mambo haramu manne. Wabadaa bi ashaliha wa huwa al-fawahish. Wal-fawahish fuhush, mambo machafu ya uzinifu, liwati, mambo kila ambayo ni machafu machafu, hasa ikija fahisha katika Qur'ani ni uzinifu. Thumma thanna bima huwa ashaddu tahrima minhu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ambalo ni haramu zaidi. Hii yote ni haramu, hii ni haramu zaidi, nao ni huwa al-ithmu wadh-dhulm, kufanya madhambi na kudhulumu watu haki zao, madhambi makubwa makubwa. Thumma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta jambo la tatu, bima huwa a'dhamu tahriman minhuma, mambo ambayo ni haramu zaidi kushinda ile mawili. Ya pili ni fahisha, ya kwanza ni fahisha, ni haramu. Usi Mwenyezi Mungu ameharamisha jambo ya fuhush, yale machafu ya uzinifu na liwati na mambo mengine yakiwa yako dhahiri au yakiwa ya siri. Kisha akaharamisha kufanya madhambi aina yote pamoja na fahisha madhambi na kudhulumu. Kisha akaleta nyingine la tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nayo ni ashirki billah. Utaona yamepangwa usahali na usahali na au uzito na uzito zaidi na uzito zaidi na uzito zaidi, kulingana na nini? Na ule na yale ambapo madhambi yote hakuna dhambi sahali, kwa sababu yule unayemuasi si msahali, yule unayemuasi ni mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo mwingi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza rabbia alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Kisha akakataza ithma wal baghya, makosa ambayo ni makosa makubwa sana, na dhulm, yani baghya ni kudhulumu haki za watu, dhulma ya mali ya watu na mambo mengine machafu machafu. Wa an tushriku billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameharamisha kumshirikisha yeye Mwenyezi Mungu ma lam yunazil bihi sultana, kwa yani jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili yoyote wewe ulifanyia ibada nalo, wewe ukawa unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema jambo la nne ambalo ni haramu, ni haramu, ni haramu zaidi kushinda hayo yote matatu, wa huwa alqawlu alayhi bila ilmin wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na useme au uyaseme maneno ukasema haya ni Mwenyezi Mungu na laliwewe huna elimu nayo maneno kama hayo. Na maneno kama haya yaumu alqawla alayhi subhanahu wa ta'ala bila ilmin fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa dinihi wa shar'ihi. Usiseme maneno ambayo huna ujuzi nayo, usitamke maneno ambayo huyajui hukuyasoma, ukasema hii ni dini au ukasema hii ni sifa za Mwenyezi Mungu, haifai. Maneno hayo yamechanganya. Ikiwa maneno hayo ambayo unasema bila ilmin, kama ni majina ya Mwenyezi Mungu au ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala au matendo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au katika dini yake au sheria yake yote, maadamu huna elimu nayo, yani wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ni makosa makubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe utahesabika ni kama kwamba unamzulia Mola wako urongo, unaunda dini yako kisha ukasema hii ni ya Mwenyezi Mungu na hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wale ambao wanaomzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam urongo, wakaweka hadithi wakasema hizi ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu aya hawezi zitajulikana, Mwenyezi Mungu amehifadhi ile aya, hata wale ambao watakubadilisha Qurani nyo to hawawezi. Wale ambao wasema Qurani imepungua hawaleti ambayo imetimia ikaangaliwa, ni warongo. Wale ambao wasema kuna aya zimefutwa waziandike walete, hawawezi, kwa sababu hawawezi jambo kama hili. Lakini waliloweza ni kuzua urongo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema haya nayo ni katika dini. Walaqad kana anbiyaullahi ta'ala ab'ada an-nasi wa ahdhara an-nasi min alqawli ala Allahi bila ilmin, walikuwa mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla waala walikuwa wako mbali sana kushinda watu wote, walikuwa wanahadhari sana kushinda watu wote kutamka maneno ambayo yani ni ya Mwenyezi Mungu pasi na elimu. Yani waseme haya ni ya Mwenyezi Mungu na hawakuambiwa waseme, au Mwenyezi Mungu hakuambia kwamba ni yake yeye. Walikuwa hawezi kufanya hayo kabisa, kwa sababu ni tabia ambazo walikuwa nazo manabii alayhi salatu wassalam. Angalia Isa alayhi salatu wassalam, indama saalahu rabbuhu wa huwa a'lamu bihi, alipoulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, In kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Isa alayhi salatu mwambia, aulizwa na Mwenyezi Mungu, ataulizwa na Mwenyezi Mungu, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahini min dunillah, wewe Isa ukweli uliwaambia, na Mwenyezi Mungu ajua kwamba hakuambia, uliwaambia watu wako ufanywe wewe na mamako kwamba ni waungu wawili kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala subhanak, mimi sikusema hayo. Isa atakwenda kuwaruka, atakwenda kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu, na ya lahu min nasara, wawe manasara wapate kutia akili na wazingatie haya maneno ya Isa alayhi salatu wassalam. Isa hakuambia wawe wamfanyeni Mungu wa maabudu au mama yake kabisa. Qala subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu na kila jambo la pungufu. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haiwezi kwangu mimi, sikuwa mimi nitasema, nitatoa maneno ambayo si ya kweli, na hakuna mtume ambaye amesema maneno ambayo si ya kweli. Amwambia in kuntu qultuhu faqad alimtahu, na kama nilisema wewe unajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe ndio unajua mimi nafsi yangu zaidi, na mimi sikujui wewe nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa ujuzi wa mambo ambayo yaliyofichikamana. Tunaona kwamba kuna hatari ya baadhi ya mapote ambayo yamepotoka kwa upande mwingine, au ambao wajitia wanamfuata mtume, lakini wamemzulia mtume mambo ambayo ye mtume mwenyewe atakwenda kuyapinga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nuh alayhi salatu wassalam lamma sala najata ibnihi atabahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlaumu, fala tasalni ma laysa laka biilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum min al-khasirin. Nuh alayhi salatu wassalam fadaa rabbahu wa khafahu ba'da an ista'adha bihi an yaqula ma laysa lahu bihi ilm. Akamuomba Mola wake na akamwogopa Mola wake, akajilinda kwa Mola wake kusema matamshi ambayo alikuwa hana ujuzi nao. Nayo nini? Alikuwa ataka kama tulivyosema nyuma katika akhlaqi za anbiya, kuwa na hamu na watoto wake na watoto wao. Walikuwa ataka mtoto wake aokoke. Alimwambia Mwenyezi Mungu, fala, Mwenyezi Mungu anamwambia qala rabbi inni a'udhu bika, ya Rabb, mimi najilinda na kwako wewe, an asalaka ma laysa li biilm, kukuomba wewe, kukuuliza wewe jambo ambalo mimi sina nalo ilmi. Na hivyo hivyo ndivyo inavyotakikaniwa mitume alayhi salatu wassalam, walikuwa kwa sababu ya kuogopa Mungu wao, kwa sababu ya hadhari na kuogopa Mungu wao, walikuwa yani hawamwambii au hawatoi maneno ambayo hawana elimu, ambao maneno ambayo hawakupewa elimu na Mwenyezi Mungu walikuwa hawasemi. Na hii ndio ilikuwa tabia za mtume. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.